Tunatoana roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Haijalishi umetulea hapa kwetu umehamia, na uko kwenu umeshapewa, hakupati hata mia. Haijalishi umetulea hapa kwetu umehamia, na uko kwenu umeshapewa, hakupati hata mia.
Kabro, mbona mama alituambia baba amekufa kabla ya mama kufa?
Na mama alikuwa msiri sana, yaani kuhangaika kote, yaani mpaka tukaacha chuo kwa sababu shida ya karo. Maisha yetu alikuwa ndivyo sivyo, ila Mwenyezi Mungu amwache mja wake.
Bado dakika moja mbili tatu hivi, nusu saa, lisali moja, tuitwe mabosi.
Tutakuwa Kibosi Junior. We zombi, Mimi ndo gande la magande gande bosi.
Haujui? Mimi najua kuwa mzee Kibosi amezeeka. Yule mzee Kibosi anakufa wakati wote, na sisi ndo warithi wake mzee Kibosi.
Hello, natumai naongea na watoto wa mzee Kibosi. Na pia natumai mnafahamu hali ya baba yenu sasa hivi.
Amekufa?
Hapana, hajakufa, ila ni ombi lake aongee na nyinyi kwa mara ya mwisho.
Mimi ndo mzee Kibosi. Natumai naongea na wanangu. Niliachana na nyinyi mkiwa wadogo sana. Niko na mali nyingi sana, na mali hizo zote nimeandikisha mmoja.
Tunatoana roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Haijalishi umetulea hapa kwetu umehamia, na uko kwenu umeshapewa, hakupati hata mia. Haijalishi umetulea hapa kwetu umehamia, na uko kwenu umeshapewa, hakupati hata mia.
Basi ndugu yangu ng'ang'ana.
Tulie.
Sasa mbona pole sasa?
Nyumbani kwetu sio baa, hampati kiti wala taa. Ulizi baba.
Imewaka.
Ampigie sasa, mpigie tena sasa.
Imewaka.
Mpigie basi, sije kazima tena.
Imewaka. Angalia, mzee anatuambia sisi ni nani mwenye amemwachia mali. Mzee lazima atuambie nani mrithi wake.
Inaweza kuwa ni mimi.
Inaweza kuwa ni mimi.
Ni mimi.
Ama
Zote za kwetu hizo.
Hebu tusikie.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.